Huenda mwaka wa 2021 ukawa mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana na mbaya kwa wafanyabiashara wa Kariakoo ambao walikuwa wakipatikana katika soko la Kariakoo lililoungua, ambapo liliungua mwaka huu. Sasa siku ya leo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla na wafanyabiashara wa soko la Kariakoo wamekubaliana kupisha ujenzi wa soko jipya na ukarabati wa soko lililoungua ambalo ni soko la zamani, ambapo ujenzi ukikamilika kipaumbele cha kwanza kitatolewa kwa wao ambao wamepisha ujenzi. Akizungumza wakati wa kikao hicho cha pamoja na wafanyabiashara hao, RC Makalla amesema taratibu za ujenzi zinaanza rasmi kesho Disemba 24 baada ya kukamilika kwa taratibu zote ikiwemo mkandarasi kupatikana na kusaini mkataba wa ujenzi. RC Makalla amewahakikishia kuwa ujenzi ukikamilika kipaumbele cha kwanza kitatolewa kwa wale wote waliopisha ujenzi, ambapo ili kuhakikisha waliokuwepo ndio wanapewa kipaumbele. Vile vile RC Makalla amesema kabla hajaondoka timu itapita taratibu kwa kuchukua taarifa zao ikiwemo majina yao na aina ya biashara wanaoifanya ili pawepo na kumbukumbu. Makalla amesema wakati wote wa ujenzi wafanyabiashara waliokuwepo watahamishiwa masoko ya Kisutu na Machinga Complex. Ujenzi wa soko jipya la Kariakoo la ghorofa 6 na ukarabati wa soko lililoungua unagharimu zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 26. Sisi kama NiaMedia tunapenda kutoa pole kwa wale wote waliopotelewa na mali zao katika soko la Kariakoo, vile vile kutoa pongezi kwa serikali kwa hatua iliyochukua. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu ya NiaMedia, basi nakukaribisha usubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Assalamu alaikum.